Kwa majina naitwa Aida Joseph Khenani, ni mbunge mstaafu wa jimbo la Nkasi Kaskazini, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema mkoa wa Rukwa. Leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2026 ni siku ambayo tunaazimisha miaka 33 ya kuasisiwa kwa chama chetu, na tuliona kwenye maazimisho yetu kama wilaya Nkasi, jimbo la Nkasi Kaskazini, basi tuazimishe kwa kushiriki shughuli za kijamii. Kwa hiyo tukaamua kwamba tutaenda kupanda miti maeneo ambayo yameathirika na upepo baada ya mvua kali kwenye jimbo letu, kata ya Namanyere, kijiji cha Mabatini. Katika hali ambayo sio ya kawaida, asubuhi tumepata taarifa kwamba OCD amezuia shughuli hii tusiifanye. Wakati huo wanachama wetu walikuwa wameona ni vizuri kwenda kushirikiana na Watanzania wengine ambao waliathirika, basi tukapande miti kwa sababu lile eneo pamoja na changamoto nyingine, lakini hakuna miti, ni jangwa. Kwa hiyo tuliona tukashiriki, tukaamua kuingia gharama kununua miche hii zaidi ya 1600 ili kwenda kushiriki kwenye shughuli hizo. Lakini kama mnavyoona mpaka sasa gari zinapita huko zinazunguka mali kote hapa mjini kuzuia mwanachama yoyote atakapoonekana asifanye shughuli hii. Sisi tuwasii serikali, tunaamini polisi wamepokea maagizo. Kama hawajapokea maagizo wamejiagiza wenyewe, basi tunawasii polisi wenyewe. Sisi ni Watanzania na shughuli ya kijamii kwenda kupanda miti kama ni kosa, tunategemea jambo hili lisiishie kwa Chadema peke yake. Maadhimisho yatakayofanyika CCM mwezi wa pili, tuone na wao wakikatazwa na wafanye doria kama walivyofanya. Magari yanayotoka Sumbawanga, yani tunakuja kudhibitiwa ni kama majambazi. Jambo hili alikubaliki kama Watanzania. Na kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu ni maagizo au wamejiagiza wenyewe, agizo hilo lisiishie kwa Chadema leo tarehe 21. Liendelee, tulione ili tujue kwamba nchi haina ubaguzi. Kulingana na jambo hili ambalo limejitokeza leo, ni vizuri historia ikakaa sawa. Mimi nimekuwa mbunge, hakuna sheria ambayo inazuia taasisi binafsi au mtu binafsi kuzuiwa kwenda kupanda miti. Tunaamini nchi yetu inajengwa na sisi sote. Sasa ningependa kufahamu, labda baada ya kutoka bungeni mwaka jana, je, kuna mabadiliko ya sheria ambayo yanakataza sasa taasisi nyingine tofauti na serikali kwenda kupanda miti? Ni vizuri hilo jambo likajibiwa. Na kama hakuna mabadiliko ya sheria, anayetoa maagizo haya potofu ya kujenga ubaguzi kwenye taifa letu ni nani? Je, ni rais mwenyewe ameagiza kwamba Chadema hawataki kupanda miti? Na kama sio wewe Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye umejipambanua katika mazingira tofauti, ukihamasisha nishati safi, kupanda kunani, kuhifadhi mazingira. Sasa leo tunataka tukusaidie kwa sababu na sisi ni sehemu ya Tanzania, hili taifa ni la kwetu sote. Ila wewe umepata nafasi ya kuongoza taifa hili. Sasa sisi tumeamua kupanda miti tukiamini kabisa miti hii inakwenda kwa watu ambao ni wote binadamu, hakuna Chadema, hakuna CCM wala asiyekuwa na chama. Tunatamani basi maamuzi yachukuliwe ili likomeshwe lisijirudie wakati mwingine. Nani anatoa maagizo haya haramu? Kwa sababu kama leo serikali imetumia gharama yake ya mafuta toka asubuhi, wanazunguka hapa mjini ni kama wanatafuta jambazi sugu, kumbe wanatafuta wanachadema wanaokwenda kusaidia swala la kuhifadhi mazingira. Ni vizuri tujue aliyetoa amri hii haramu ni nani. Ni bora kama wangetumia mafuta hayo waseme wanachadema mko wapi, twendeni tuwasindikize mkapande miti hiyo, mkimaliza mtawanyike, tungeona kwamba kuna heshima au kuna nia njema kwenye hili jambo. Kwa tunaendelea kuona kwamba kuna nia ovu kwenye taifa letu la kutengeneza ubaguzi hasa kwenye vyama vya siasa. Ninarudia kwa nia njema. Mwaka jana nilizungumza haya maneno na leo nasema ni vizuri kama tumeona vyama vya upinzani havitakiwi, ili tusiue watu, tusiwaumize watu mioyo yao, tufute vyama vyote, kibaki chama tawala, ili sote tujue kwamba kuna chama kimoja, kuepusha haya mambo ambayo yanajitokeza. Na sisi leo tunatii kwa amani, tunasubiri maadhimisho ya CCM. Wao watafanya shughuli gani? Kwa sababu na wale ni binadamu kama sisi, na wao wana haki ya kuishi kama sisi, na wao ni chama cha siasa kimesajiliwa kama Chadema. Kama Chadema leo hakitakiwi, kusiwe kona kona nyingi, mambo yatamkwe tu wazi kwamba Chadema haitakiwi kwenye taifa hili, ili tujue kwamba haitakiwi kwa sababu gani. Jambo hili halifurahishi kizazi chetu, kinaangalia haya, kwa nini chama hiki kinanyanyaswa? Tumefungiwa ofisi, tumekubali. Tumefungiwa shughuli, tumekubali. Sasa leo shughuli ya kijamii, maadhimisho ya miaka 33 ambayo hata mtu anaazimisha anapoongeza mwaka kuzaliwa.
Sisi tunaazimisha toka kuasisiwa kwa chama chetu miaka 33 kwenda kupanda miti kwenye nchi inayoongozwa na CCM ambao wameshindwa kupanda miti, sisi tunaenda kuwasaidia. Kuna kosa gani? Ninatamani majibu hayo yajibiwe kwa Watanzania. Toka lini Chadema waruhusiwi kupanda miti kwenye taifa hili? Na aliyetoa maagizo ni nani? Kama sio serikali iliyoagiza, wachukue maamuzi magumu kwa mtu aliyesababisha mambo haya, kwa sababu yanaleta ubaguzi na mambo ya hovyo kwenye taifa letu. Asante sana.
Majina anaitwa Garincha John Kiriko, mimi ni mwenyekiti wa wilaya ya Nkasi. Tumekuta mwandishi wa habari tufikishe ujumbe wetu kwa Watanzania wenzetu kama walivyozungumza wasemaji waliopita. Leo ilikuwa ni siku ya maadhimisho. Tarehe 21 kila mwaka huwaga tunaadhimisha kuzaliwa kwa chama chetu, na leo tarehe 21 chama chetu kinatimiza miaka 33 toka kuasisiwa kwake, ambapo muasisi wetu leo ametutoka, amefariki. Lakini tukasema pamoja na hayo, kwa sababu leo ndio chama chetu kinafikisha miaka 33, tukasema leo tutafanya zoezi maalum, zoezi moja, zoezi ambalo lilikuwa ni la upandaji wa miti. Kabla tujafanya haya, alishirikishwa OCD wa wilaya ya Nkasi kwamba kila mwaka tarehe 21 tuna maadhimisho. Maadhimisho waga tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kuna wakati tunakwenda kuwatembelea wagonjwa, kuna wakati mwingine tunafanya usafi. Lakini leo tarehe 21, baada ya kuonekana kuna wenzetu wahanga walipata kimbunga mji mmoja wa Namanyere, kitongoji cha Mabatini, tukasema kumbe tukafanya shughuli za kijamii za kupanda miti lile eneo. Tumeagiza miti, miti tulioagiza ni miti 1700. Kila mti mmoja unauzwa 500 500. Bahati mbaya miti imechukuliwa na imefika kama mnavyoiona hapa, ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Miti imefika leo, tunakuja kuzuiliwa. Polisi wengi wamejaa mtaani kuzuia shughuli za watu wengine, kujenga hofu na mambo mbalimbali. Mimi ni washauri watawala ambao inawezekana watawala wanatoa maagizo bila kujua au namna wanavyofikishiwa message watawala. Kama wale kila mwaka tunaambiwa kwamba kata mti panda mti, watu wanajitokeza wanaamua kwenda kupanda miti, kisa tu unasema Chadema watapata sifa, unaona bora ni wazuie, kitu ambacho sawa sawa sawa. Tunatamani mtu yoyote mwenye nia ovu basi akafanye jambo zuri ili liweze kuonekana, kuliko inafika sehemu watu wanaandaa shughuli zao, wanaandaa miti. Hii miti tunapoenda kuipanda, tunachokizuia hatukizuii kwa ajili ya wanachadema, tunazuia kwa ajili ya wananchi wote. Sasa cha ajabu, lakini pia ni mambo ya aibu, watu wako hapa hapa, watu wamepata majanga, nyumba zaidi ya 15 20 zimeathirika. Hatujasikia viongozi wamechukua hatua zozote. Wakisikia tu Chadema tu inataka kwenda kufanya jambo, wanashindwa na kulala, usingizi upatikane, wanawaza wa Chadema watapata sifa. Chadema sifa ilishapata muda mrefu. Chadema itafuti sifa leo, isipokuwa wanazidi kuleta maumivu kwa wananchi, kwa sababu wananchi wanaona jambo linalofanyika ni jema, lakini wao wanaona kwa nini wanawazuia hao ambao wanakwenda kufanya jambo jema, kitu ambacho kinazidi kuleta mauzi, wanasababisha kuleta ugomvi kati ya serikali na wananchi. Sasa sijajua vizuri ni nani ambaye anafanya haya yote, wakati mazingira anasema kata miti panda mti. Tunahamasishwa kila siku kulinda mazingira ili hali ya hewa iendelee kuwa nzuri na tuendelee kupata mvua. Kwa hiyo tuwashauri watawala, kila jambo unaloambiwa changanya na akili zako. Kila jambo unaloambiwa changanya na akili zako. Wale Chadema wanaenda kufanya nini pale? Wanaenda kupanda miti. Mbona ni jambo jema, jambo ambalo halina shida yoyote. Kwa hiyo nilitaka tutume ujumbe kwa wenzetu huko juu walijue hili kwamba leo tuko tunaazimisha, lakini tumeshaazimisha kwa sababu miti tumepanda moyoni. Kwa kama wao wametuzuia, lakini miti tumepanda moyoni, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Asante sana mwandishi wa habari. Mungu akubariki sana.
Naitwa Godfrey Bendera, ni katibu wa jimbo la Nkasi Kaskazini Chadema. Leo tuliamka kwa ajili ya shughuli hii kama mnavyoona hapa mezani hapa. Hii miti iliyopo hapa Tulikuwa tunakwenda kupanda miti kwenye maeneo hayo ambayo yaliathirika na kimbunga cha upepo. Sasa jambo la kushangaza, tumezuiliwa. Sasa haya mambo ni ya ajabu kabisa. Mimi nimekuwa diwani katika halmashauri yetu hii kwa miaka 5, na sisi tumekuwa tukihimiza wakati huo kwamba wananchi wapande miti ili kutunza mazingira. Leo kama chama kwa kushirikiana na wananchi wengine tuliamua kwenda kufanya kazi hii, lakini polisi wameingilia kati, wamezuia. Sasa haya mambo ni ajabu. Kwa hiyo wakitoka, labda niseme wakitoka madiwani wa Chama cha Mapinduzi au wana CCM wenyewe wakienda kupanda ndo watakaoruhusiwa. Tafsiri yake ni kama kuna ubaguzi hapa, kwa sababu kazi tunaenda kuifanya ni ya kijamii, wala sio ya kidini, wala sio ya kikabila, ni ya kijamii ya Watanzania wote. Kwa hiyo mimi nishangazwe sana na jambo hili, kwa sababu haya mambo nikiwa diwani lakini mwenyekiti wa mtaa tulikuwa tunayafanya kwenye taasisi, idara ya elimu tumekwenda kupanda, kwa mfano shule za msingi zote za hapa mjini tumeenda kupanda, na maeneo mengine halmashauri hapo tumeenda kupanda, hata wao wenyewe kituo cha polisi pale miti ilipandwa pale. Sasa unashangaa leo. Kwa hiyo sijafurahi kama katibu wa jimbo, lakini kama diwani mstaafu, haya mambo ni ya kuangaliwa kwa kina, ili waliosababisha, mimi naita hasara, watakaokuwa wamesababisha hasara ya miti hii kwa kweli wachukuliwe hatua. Asante.
Kwa majina naitwa Evodi Agustino Kituta, mwenyekiti wa jimbo hili la Nkasi Kaskazini. Ujio wetu hapa tulikuja tukutane na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao tuliamua kwamba lazima tukapande miti katika kata ya Namanyere Mabatini kule ambako ni jango, ambayo ni kazi ya kijamii. Lakini tumefika hapa tumezuiwa baada ya kuona magari yako mengi ya polisi. Kwa hiyo tumesitisha zoezi hilo, japo mimi natokea mbali, sitokei hapa mjini. Tuliambiwa kabisa na katibu wetu aliyepeleka, katibu wetu wa wilaya, kwamba tayari tumekubaliwa. Lakini cha ajabu tunafika hapa tunaambiwa kwamba hakuna tena, imekataliwa. Kwa hiyo tunashangaa. Kwa hiyo tunataka tuone kwamba kama kweli hili jambo ni la kwetu tu kuzuia watu wa Chadema, kwa sababu ilikuwa siku yetu pia, siku ya tarehe 21 ya kuzaliwa chama chetu mwezi Januari. Kwa lakini tumeshazuiwa. Kwa hiyo tunaamua kwamba hatutafanya kazi ya aina yoyote. Tumesimama hapa kama viongozi wa jimbo na wa wilaya ili kuwakilisha kwamba tayari tumeshazuiwa na kazi haitafanyika.
Kwa majina naitwa Moses Aluene Kichega, katibu wa Chadema wilaya ya Nkasi. Tarehe 19 tulikutana baraza la uongozi la wilaya, wakaniagiza kwamba niandike barua kupeleka kwa OCD kwa ajili ya kuomba shughuli yetu ya maadhimisho ya chama chetu miaka 33 ya uhai wake. Nilitekeleza hilo. Nilipopeleka kwa OCD tarehe 20 nilipigiwa simu kwamba njoo uchukue barua, mmeshakubaliwa, endeleeni na shughuli yenu, msitumie masaa mengi.
Kupanda miti.
Nikamwambia kazi yetu ni ya vituo viwili tu, kwa wahanga wa kata na Manyere Mabatini, tutapanda miti pale, tutarudi katika viwanja vyetu vya ofisi ya chama wilaya, tutapanda miti pale, tutatawanyikia pale. Sasa cha kushangaza, ilipofika saa 11 napigiwa simu, Kwamba rudisha hiyo barua, kuna marekebisho. Niliporudisha ile barua, marekebisho hayo ndipo yalipoingia makatazo, wakati tayari tumeshafanya gharama ya kununua miti na nini na nini na kuwaandaa wanachama kwa ajili ya zoezi la kijamii tu kwa wahanga wenzetu wa Mabatini kwamba tupande miti tuje tupande na kwenye kiwanja chetu cha wilaya. Baada ya zuio hilo, basi nikajulisha uongozi kwa maana ya baraza la uongozi la wilaya kwamba jamani, tumekatazwa tena kwamba tusiendelee na zoezi hili, nikiwa sasa sielewi sababu ya kukatazwa, kwa sababu zoezi lile lilikuwa la kijamii na nilikataa kwamba hatutafanya mikutano ya hadhara wala nini, ni swala la kwenda kushirikiana na wenzetu.